Amewashutumu wanasiasa ambao anadai kuwa wanalenga kulemaza mchakato wa usaili wa kamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Seneta Osotsi ambaye alizungumza kwenye hafla ya uzinduzi katika kaunti ndogo mpya ya Tiriki East iliyoko kaunti ya Vihiga ameeleza kutoridhishwa na kesi zinazowasilishwa mahakamani kupinga mchakato unaoendelea wa kuwateua makamishna wa IEBC, akisema kuwa kesi hizo zina nia ya kuchelewesha michakato hiyo. Tayari kesi mbalimbali zipo mahakamani kuhusu mchakato huo, ikiwemo kesi inayopinga uwepo wa Profesa Adams Oloo kwenye jopo linaloendeleza shughuli ya usaili wa kamishna wapya, ikidaiwa kuwa Adams Oloo amekuwa akihudumu kama mshauri wa Rais William Ruto na hivyo basi hafai kushiriki kwenye mchakato wa kuwateua makamishna wa IEBC.
Kuwasalimu katika
Kwa hii nafasi kushutumu wale viongozi ambao wanasema kwamba hawataki IEBC, wanataka kwenda kotini. Wananchi wetu wameumia, watu wa huko Banisa, watu wa Magarini na MCS fulani, watu hawana maendeleo kwa sababu IEBC hakuna. Tumechoka, tunataka IEBC mpya. IEBC ikikuja, ikiwezekana wafanye mambo ya boundary review, na wakati wa boundary review sisi wote tutaungana tuunge mkono Watiriki wapate constituency ingine ya pili ambayo inaitwa Tiriki East. Hiyo tunaunga mkono kabisa. Ndio sasa mkuwe na mbunge wenyu, mkuwe na basari yenyu.
Hapa wananchi wamefurahia sana, wakiongozwa na viongozi wao kwamba wamepata sub-county yao. Hamisi headquarters ilikuwa mbali sana, na wananchi kufika kwa ile ofisi, vile barabara za ndani wanatumia pikipiki ndio wafike kwa ofisi ya Hamisi. Malipo yao ilikuwa ni ya juu zaidi. Huduma kufika kwa wananchi imerahisishwa na tunataka kushukuru serikali kuu.